Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Ostaz Juma na Musoma yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Ostaz Juma na Musoma bwana kuwa amekuja na kuzungumzia kuhusiana na video ambayo bodyguard wa Diamond Platnumz Onesimo kumpiga kofi la bega askari na watu kutafasiri kwamba amemvunjia heshima. Unaona bwana, na Ostaz Juma na Musoma bwana akasema kwamba Onesimo inabidi afukuzwe kazi ya private bodyguard kwa kosa ambalo amelifanya la kumpiga kofi hilo askari. Unaona bwana, polisi. Na ye Ostaz Juma na Musoma hadai, hasemi kofi, anasema amempiga makofi, amemzalilisha, amempiga mabao. Unaona bwana, so anawaomba polisi Tanzania na Wizara ya Mambo ya Ndani walifanyie kazi hilo swala. Ambapo Ostaz Juma na Musoma bwana amekuja na kupost hiyo video alafu na kusema kwamba kwa kweli nimejisikia vibaya sana kwa kitendo hiki ambacho amekifanya bodyguard wa Dynamo. Huu ni udhalilishaji wa jeshi la polisi Tanzania pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani. Wewe mlinzi binafsi wa mtu binafsi huwezi mpiga askari polisi makofi eti apishe. Wewe kama nani? Wewe na jeshi la polisi ni nani aliyepewa dhamana ya kulinda? Hapo kuna watu wengi sana. Sasa unataka wadhurike wengi kwa ajili ya mtu mmoja? Anasema tena unampiga makofi kwa kumkaripia. Naomba sheria ifanye kazi yake na huyo mtu aondolewe ulinzi binafsi. Yakaja akasema wanawake sifa mpaka wamepitiliza, kwamba wanakewa. Lakini ana maana gani huyu? Lakini alikuwa anaonyesha kwamba labda wana sifa mpaka wanapitiliza. Shida ya ujasiri, cheap labor, hawajui hata wanachokifanya. Umaskini, maskini hapa hajui kama hata yeye analindwa. Polisi likitokea jambo lolote polisi anawajibika. Huyo mlinzi asiachwe, akumbushwe kutii sheria bila shuruti. Yakaja akasema kwa kweli nimekereka sana hata mimi. Kwa sababu kwamba ifike aisee lifike kwa watu sahihi mapema. Yakaja akasema kwamba ni vile tu askari alikuwa na hekima tu, angeliweza kufanya chochote hapo, ila yote katika yote, kwamba ila yote katika yote maisha yaendelee tu. Yakaja akasema kweli kabisa, askari hapo kapewa kibali cha ulinzi na serikali, wote hao wanaweza wakafanya chochote. Mwingine pia kwamba wote hao anaweza kuwafanya chochote, okay. Yakaja akasema kwamba wewe ndo huelewi, wenzio wana namna za kustuana kazini. Ulitaka amstue kimamamama wakati wote wapo na majukumu ya kiume. Yakaja akasema pia kwamba na wewe akampiga yule polisi kibao kama unadhani ni rahisi. Yakaja akasema kwa kweli Mwambino hapa akakosea sana ise. Yakaja akasema akafanya nini kwani hapo? Anasema kwamba kupigwa makofi, nadhani kuandika taarifa za kukuza jambo ni moja ya vitu vibaya sana vinavyoleta taharuki na kuchochea dhana hofu baina ya wananchi na jeshi la polisi au na jeshi lao. Askari ameamua kwamba askari amekuwa tapped kwenye bega ili ila taarifa inayopelekwa kwa wafuasi wasio reason ni amekuwa slapped. Anasema kwamba please keep your page na habari za kweli na zenye uhalisia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema bado hujasema na utasema mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba kupigwa makofi nadhani kuandika taarifa, amerudia comment. Yakaja akasema kwamba kutetea ugali wake kutamgharimu mlinzi wa Diamond Platnumz ikiwa klipu hii wataiona wizara husika. Ifahamike tu kuwa askari wa aina yoyote akifanyiwa jambo kama hilo kwa kuguswa uniform au kutritiwa vibaya na mtu asiyekuwa katika mfumo wao, tayari ni udhalilishaji wa jeshi la polisi. Yakaja akasema ila wewe utakuwa eti wewe umekuwa unasimama sana na wasanii. Wewe ulikuwa unasimamia wasanii wako. Je, leo wako wapi? Wamefilisika kweli kweli. Unamchukia sana Diamond Platnumz, sijui nini shida, ametoka na mkeo.
Umekuwa ukimkosoa kila show zake, pumbavu kabisa, dume zima hovyo kabisa. Sasa hapo jamaa anamstua na mimi nilikuwepo hapo. Kulikuwa na makelele sana, wanampa shangwe Diamond Platnumz baada ya kuona bodyguard alimstua askari ageuke nyuma, watu wanataka kuvunja kamba waingie, walikuwa wanaomba msaada kwa askari. Msipende kuchonganisha kenge nyie. Nyie, anasema mliowapangisha wasanii, mliowapigisha magoti wasanii ili muwasaidie. Funga bakuli lako mzee, maana wewe uliponea chupuchupu eh? Haya bwana, huyu mwingine pia uliponea chupuchupu kwa Anko Magufuli na maovu yako kibao tu, faili lako tunaro, sema su tuanike. Yakaja akasema kwamba ungejua unayoyafanyaga hapa mtandaoni hayana tofauti na hayana tofauti. Bora tu ungekaa kimya. Unadhalilisha watoto wa kike, kina mama unadhalilisha, wewe ni mzazi pia. Hivi ulivyoumia kwamba ungeanza na yako kwanza ambayo umeyafumba na hauyapigii kelele. Yakaja akasema kweli kabisa hapa kakosea, ndio maana ningelikuwa ni mimi hapo aniguse hivyo angechezea mbili za chap chap kidogo. Namkumbusha tu kuwa yeye sio askari na wala sio serikali. Yakaja akasema ni kitendo kiovu na pia ni kudhalilisha jeshi la polisi Tanzania. Lionekane halina maana kwa watu maarufu kama hawa, inapaswa sheria ichukue mkondo wake. Yakaja akasema acheni uchochezi jamani, kwani kosa ni nini hapo kwa Diamond Platnumz ni mtu maarufu na au kwa vile Diamond Platnumz ni mtu maarufu au mna chuki zenu tu naye ndio maana mnaandika upuuzi kama huo, kwani kumwelekeza polisi pisha kidogo kuna tatizo jamani?